Janga la virusi vya korona na watu kutakiwa kusalia majumbani, vijana kadhaa Kakamega wameungana na kutengeneza programu kwa jina Uamuzi inayowezesha mawasiliano baina ya watu kuhusu hali zao za kiafya wakati wa kipindi hiki cha korona, ikiwamo wanavyoendelea wagonjwa wa virusi hivyo. Programu hiyo inawapa nafasi pia ya kuwasiliana na viongozi wote katika wadi, eneo bunge na kaunti. Willy Lusige anatujuza mengi kwenye makala ya Tecknohama.
Mataifa mbalimbali ulimwenguni yanakumbana na changamoto ya jinsi ya kuwazuia watu wasitoke majumbani mwao ili kupunguza maambukizi na ueneaji wa virusi vya korona. Changamoto kubwa imekuwa ukosefu wa njia mwafaka za kuwasiliana wakati watu wanasalia majumbani mwao.
My name is Daniel Nyangaresi. I'm the co-founder of Uamuzi App.
Vijana wawili wamevumbua programu kwa jina Uamuzi kuhakikisha Wakenya wana uwezo wa kuwasiliana na kutagusana bila kutoka majumbani mwao.
Both at the county, constituency, and the ward level.
Programu hiyo inayotumia mawimbi ya satelaiti inatambua waliko, kijiji, wodi wanayoishi, eneo bunge na kaunti husika na kuwatenga kimaeneo ili kuwapa nafasi kuwasiliana kutoka eneo moja hadi jingine na kufahamu wanaowasiliana nao wapo wapi wakati wa mazungumzo hayo. Kupitia programu hiyo una uwezo wa kufahamu hali ya virusi vya korona katika maeneo mbalimbali, yale ya karibu na kwako na mbali.
Once you go on Play Store, you'll be able to download the Uamuzi app.
Huku wananchi wakipewa nafasi ya kuwauliza maswali viongozi wao kuanzia kwa mwakilishi wadi hadi gavana.
People will be able to talk among themselves in the counties, give feedback to the leaders, both at the county, constituency, and the ward level.
Unachohitajika ni kujisajili bila malipo kama mtu binafsi, huku viongozi wakijisajili kwa kuelezea nafasi wanazoshikilia na maeneo wanayowakilisha.
You'll first of all put your personal details. After that, you'll put your county, your constituency, and your ward where you vote from. Then after that, you'll be able to get a verification code that will verify that the number that you've given us is actually the number that you're using. Then after that, you'll be able to get access to the platform.
Unapojisajili unawekwa katika kundi la mwakilishi wadi wako, mbunge wako na gavana wako miongoni mwa viongozi wengine.
You'll be able to see posts from your area MCA, your area MP, your governor, your senator, your women representative, even the president, all of them on the platform. And at the same time, you'll be able to see what all other leaders in Kenya are posting concerning their areas.
Na ikiwa unaugua virusi hivyo, programu hiyo ina uwezo wa kutambua uliko na kuonyesha ikiwa ulitagusana na mtu yeyote kupitia huduma ya GPRS.
Sign up and let's start our conversation in the counties.
Stay safe, come mtaani, and we'll get through this together.
Na ikiwa itaonekana umetagusana na watu ambao wana virusi hivyo, programu hiyo itakutaka kufanyiwa uchunguzi wa kiafya pamoja na kutambua hospitali unakotibiwa iwapo utapatikana umeambukizwa na virusi vya korona. Kupitia simu yako ya rununu sasa unaweza ukafahamu waliko watu uliotagusana nao katika siku za hivi karibuni pamoja na hali yao ya afya. Willy Lusige, KTN News, makala ya Tecknohama.
Mtazamaji, japo korona imeleta wasiwasi mkubwa, upande mwingine imeibua ubunifu ambao ni wa hali ya juu. Tumeona mawasiliano yakifanyika kupitia mitandao na kadhalika, na labda tu wakati kama huu watu wako majumbani wanaweza kuwa na mawazo mbalimbali ya ubunifu ambayo yatatufaa katika siku za kesho. Shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu.